Okay. Kwa hiyo tumekubaliana ya kwamba hii ya give and take ni operation ya sheria ya Musa, ile ya jino kwa jino. Ile tunasema atendaye hayo ataishi katika hayo. Maana yake katika utendaji wa sheria there is no mercy. No mercy. You get, akasema you reap what you sow. Unavuna unacho kipanda. Unachokifanya ndicho utakachokipata. Atendaye hayo ataishi katika hayo. Tukasema pia malipizi ni katika sheria, sio katika utendaji wa Mungu. Tunajuaje? Kwa sababu ameshatuambia adui yako, amesema wapendeni adui zenu. Adui yako amekutendea vizuri. Mtu akiitwa mpende adui yako, huyo sio mtu aliyekutendea vizuri. Iko sawa? Kwa kupenda ni malipizi ya Mungu. Kumpenda adui malipizi yake nini? Ni kumpenda asiyekupenda. Iko sawa? Malipizi ya Mungu ni nini? Adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Hayo ndio malipizi ya Mungu. Malipizi ya sheria ni nini? Jicho kwa jicho, jino kwa jino. Iko sawa eh? Vyote Musa ameandika. Yes, Musa aliandika sheria ya jino kwa jino, ndiye aliandika sheria ya jicho kwa jicho, ndiye aliandika sheria ya upanga kwa upanga. Kwa hiyo tunaweza kukubaliana kwamba kuna vitu ambazo Musa aliandika ambavyo havipatani na ahadi ya ukombozi katika Kristo, si ndio eh? Na kuna vitu ambavyo Musa aliandika ambavyo vinapatana na ahadi ya ukombozi katika Kristo. Nakumbuka? Mnakumbuka aina mbili za sheria ili ujue Musa alikuwa anaandikaje. Okay, hii tunaweza kuona namna Yesu alivyochambua aina mbili za sheria na utendaji wake. Sheria ya dhambi na mauti ambayo basically ndio ina malipizi, na sheria ya roho wa uzima ambayo ina mercy, ina rehema, huruma, kuachilia. Ndio maana kwenye sehemu hiyo hiyo amesema achilieni, usihukumu. Kwa hukumu ni kuishi chini ya sheria, alafu kuachilia ni kuishi katika pendo la Mungu. Tuko sawa? Twende kuona anavyopangilia kwenye Mathayo 5. Mahubiri ya mlimani yamejaa sana ili fundisho. Mathayo 5:43 hadi 45. Alafu tutaruka kwenda mstari wa 48. Mathayo 5:43 mpaka 45, alafu tutaruka kwenda mstari wa 47. Are you ready? 48, sorry, 47. Angalia Yesu anasema imeandikwa. Akishasema imeandikwa maana yake imeandikwa kweli. Si ndio? Ndio maana nawaambia nisikize vizuri. Sio kila kitu kilichoandikwa kinakuhusu moja kwa moja. Narudia tena. Sio kila kitu kilichoandikwa kinakuhusu moja kwa moja kwa maana ya kukifanyia kazi. Kwa mfano, ukichukua sheria ya jino kwa jino, si watu wote mtakuwa vipofu. Ngoja tuisome uone kama unaiweza kuitumia. Na unajua sheria ya jino kwa jino inafaa tu kama pale ambapo sio wewe uliyekosea. Wewe ukimpiga mtu ukamng'oa jino, ukisema mlipizeni jino kwa jino, wewe ndio umepigwa eh? Unaenda anashikwa mtu, sio ngumi amepigwa, anapewa koleo, anang'olewa meno yake ya utu uzima. Nini? Umeng'oa lipi? Umenipiga lipi hapa? Limeng'oka hapa, naona ng'olewa. Kwa hiyo tukienda tunaangaliana we wote mapacha. Wote wameng'olewa nini? Meno ya mbele. Vibogoyo wanaongezeka kanisani au mtaani. Jino kwa jino. Ndio maana nawaambiaga hivi, hata wale wanaoendesha maombi ya kuua wachawi, yale maombi yanawezekana tu kabla mama yako hajawa mchawi. Ukisikia mama yako kipenzi, kwa sababu wazazi wachawi sio haina maana wanawaloga watoto wao. Anasema, oh my sweet baby. Sawa. Alafu your mama anayekuita my sweet baby, mtaani wametangaza kama ndo mchawi. Na kila siku umekuwa ukisoma usimwache mwanamke mchawi aishi, usimwache mwanamke mchawi aishi. Alafu ukipa kanisani kiompewa kuongoza maombi ya kuwa wachawi, kamata, shika panga lako kwenye ulimwengu wa roho, chinja, chinja, toboa, toboa, kata, kata. Unamaliza. Ukimaliza unasikia Mama shemeji ni mchawi, sababu Mungu wangu, Mungu wangu, kumbuka rehema, kumbuka ni shusha neema yako, fanyie mpango Baba, atabadilika, na muombe atabadilika. Unakuwa merciful person na kufungua kipimo kile kile ulichopima itapimiwa baba yako. Sio umeelewa? Kichaa anachekesha kama sio ndugu yako. Sasa angalia anachokifanya, anakula uchafu. Ah, ngoja bro, sister, watu wanacheka, we machozi yanateremka bila kuwekwa pilipili. So watu wanaopenda kuhukumu huwa anahukumu wasipojua ya kwamba kama ingekuwa ni wao wasingeitoa the same hukumu. Sijui tafuta cha kuandika. Tafuta cha kuandika. Umepata cha kuandika? Kwenye maneno uliyosema. Ngoja niseme vizuri hivi. Sema hivi. Watu wengi wanapenda kuhukumu pasipo kujua ya kwamba wakiwa kwenye hali hiyo hiyo wasingependa kupokea hukumu hiyo. Mtunga sheria angejua ya kwamba sheria hiyo inaweza ikamhusu na yeye, asingeikaza kama alivyoikaza. Umeelewa nachomaanisha eh? Ndio maana kama mumeamua kuhukumu, fikiri kwanza, ningekuwa kwenye nafasi ya mhukumiwa, ningependa nihukumiweje? Alafu narudi kwenye nini? Watendeeni wengine mnachotaka kutendewa ninyi. Do you know, kwa kutumia tu hiyo kanuni utakuwa very merciful. Utajaa rehema, utajaa huruma. Narudia tena. Ukisema tu ningekuwa, wanasemaga unakuwa empathetic. Unasema hivi, mimi ningekuwa kwenye hili tukio lililompata ndugu yangu, ningependa mimi nitendewe nini? Ukishaelewa, tenda hiyo unachotaka kwa huyo. Narudia tena. Kwa hiyo kabla hujaachilia maneno, fikiria angetua kwenye masikio yako kwanza kabla hajatoa kwenye masikio ya mtu mwingine. That's a simple rule of walking in love. Mimi ningekuwa kwenye situation hii, ningependa nifanywe nini? Iko sawa eh? Ni simple, ni namna rahisi ya kujenga hukumu katikati ya watu wengine. Namna rahisi kabisa. Umeelewa maana yake? Sababu nitakupa mfano wa Daudi, namna alivyopewa hukumu, alipotoa hukumu ya makosa yake bila kujua yeye ni yeye. Bwana asifiwe mtumishi wa Mungu Daudi. Nimemtaja leo, tutamshughulikia Daudi lakini sio wewe. Angalia Daudi anafanya anapewa Nathan amemjua kwa mithali. Unajua Yesu anatumia mithali ambayo manabii walikuwa wanatumia. Katokea akamfungulia mafaili. Kuna mtu mmoja bwana amezingua, eh? Kafanya nini? 1 2 3 4 5. Sema katika ufalme wangu huyo mnyosheni kisawa sawa. Adhabu yake ni 1 2 3 4. Akatoa adhabu. Mfalme ni wewe. Ni wewe. Mungu nirehemu. Mungu nitazame mimi mtumwa wako, uniondolee adhabu hii. Kipimo kile unachopima kwa mwenzako. Kwa hiyo if you want to give a poison, test first. Hamjaelewa? If you want to give a poison, test it first. Hiyo ndo golden rule. Sasa nataka kumpa huyu mtu huyu sumu. Ngoja kwanza nilambe. Hii anaweza akanywa hii. Itamua kidogo tu. Test kwanza. Mmeelewa maanisha? You have to be very careful kwenye judging people. Very careful.
Very careful. Kwa kuna namna waamini wanatakiwa kujaji wengine, namna ya kuweka maamuzi juu ya makosa yao. Kuna namna yetu ambayo sio jino kwa jino, si ndio? Sio jino kwa jino. Wala usije ukachukua namna ya sheria. Kwa sababu ukichukua namna ya sheria lazima itakutokea puani. Kwa sababu sheria haiangalii sura ya mtu. Ukizingua na kuzingua, nikuse bahati mbaya, nikulipua makusudi. Umeelewa mpaka hapo? Haleluya. Okay. Kwa hiyo, okay, tunajua Yesu, mimi kiniuliza kirahisi, Yesu ametoa wapi kipindi nani wapeni watu vitu nanyi mtapewa, mtajaziliwa. Simply mtumishi wa Mungu Daudi. Reference ipo. Daudi wa Yese, sio Daudi wa Kim. Daudi wa Yese. Daudi wa mzee Yese. Mungu anataka tutende katika upendo wakati wote. Ndio maana amesemaje? Iweni kama baba yenu. Tumalizie hiyo mistari. 43 asemaje? Mmesikia? Hamjafika 5:43. Hamjafika 5:43. Okay, wenye sauti zao wasome. Moja mbili tatu twende. Ehe. Ehe. Nani alikuwa anawaambia hawa? Uangalie cross reference. Musa alikuwa anaongea na Wayahudi wenye shingo ngumu. Nakumbuka eh? Waliokataa upendo wa Mungu, si ndio eh? Waliokataa kile ambacho Mungu aliwaambia. Wakachagua sheria ya dhambi na mauti. Kwenye sheria ya dhambi na mauti nasemaje? Mpende jirani yako, maana yake Mwisraeli mwenzako, na wachukie mataifa. Umegundua kwa nini walikuwa wanaua mataifa sasa? Pende jirani yako, wachukie adui yako. Kwenye the same book ni sura ya ngapi? Ipeni cross reference. Mambo ya Walawi ngapi? 19:18. Okay, Isaac fungua hiyo Mambo ya Walawi 19:18. Fungua hiyo Mambo ya Walawi kwenye cross reference. Nyingine? Hapo anasemaje? Umpende jirani yako na mchukie adui yako. Alafu anasema nne, anasemaje? Lakini nawaambia, mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Hii ya kutolipiza kisasi iko wapi? Musa ameandika pia kwenye Kutoka na Kumbukumbu la Torati. Kwa amesema usilipize kisasi. Angalia alipozungumza, asemaje? Ili mpate kuwa wana wa baba yenu aliye mbinguni. Naomba niulize, baba wa mbinguni anawapenda wanaompenda au anawapenda mpaka na adui zake? Tuko pamoja eh? Kwa kulipiza sio tabia ya Mungu. Kwa Musa aliandika kile kinacho reflect tabia ya wanadamu walio chini ya sheria. Twende taratibu. 40 na ngapi tumesoma? 45. Anasemaje 45? Pate kwa baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huonyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Kwa tabia ya Mungu iko stable. Akutana na mwovu iko stable, akutana na mwema yuko stable kwa wenye shukrani na kwa wasio shukrani. Iko sawa eh? Ndio maana ukisoma Biblia vibaya hovyo hovyo ndio unaishia kusema mambo ya ajabu. Mungu hutajirisha tena hufukarisha. Eh? Na alikuwa anaongea maneno Hana. Alikuwa anaongea baada gani? Baada ya kupata mtoto. Shida ilikuwa ni nini? Alikuwa anachekwa na Penina. Okay, alikuwa anamaanisha nini? Amenipa mimi. Kwa hiyo aliyekuwa anaongea ni Mungu au ni yeye? Ni nabii? Hapana, ni mama ambaye alikuwa na mzodoa mwenzake. Kama ambapo watu wengi leo wanajua kuzodoa. Anasema tulikuwa wengi, ajali imetupata, lakini mimi Mungu amenipa rehema. Anasema Mungu ameua hapa akanibakiza mimi. Sasa namshukuru Mungu, tulikufa, walikufa watu 10, tulikufa.
Walikufa watu 10, nikabaki mimi tu. Kwa maana yake sasa wewe una neema ya Mungu, wale wana nini? Hasira ya Mungu. No, Hana alikuwa anasema haya maneno ku express furaha iliyochanganyikana na nini? Uchungu. Kwa sababu Bwana hufukarisha naye hutajirisha. Mtumishi mmoja akasema hivi, kwa hiyo ukimwona mtu ni maskini ni Mungu amemfukarisha. Na ukimwona mtu ni tajiri ni Mungu ametajirisha. Sasa yeah, kimeumana. Kimeumana asubuhi sana. Hey, that's not how God works. Tayari Yesu anatufundisha kwa sababu Yesu ni Mungu katika mwili. Unakumbuka eh? Incarnated. The visible image of an invisible God. Ni sura ya Mungu asiyeonekana akiwa ameonekana mtaani. Anatufundisha tabia ya Baba. Asemaje? Iweni kama baba yenu. Kama baba yetu analipiza baya kwa baya, tabia yetu inatakiwa kwa nini? Kulipiza baya kwa baya. Lakini kinachotokea ni kwamba baba anafanya tofauti, anafanya jambo lile lile, not emotional. Ngoja niwaambie, Mungu is not in mood. Sema saa hizi Mungu alivyonitazama, sema mwanangu, nasikia kuwa tu. Nasikia kuwa ameniudhi Tanzania. Nasikia kuwa kabisa. Waliiba kura. Nasikia kuwa, yani Mungu anasikia hasira. Wewe ndio unasikia hasira. Kwa tuliza hasira kwanza. Anasema iweni kama baba yenu. Baba anafanyeje? Akinyesha mvua ni watu wote. Akipiga jua asemi wewe unaitwa nani? Antichrist. Nimesema kwanza Mungu hayupo. Akinyesha mvua anapitisha kwenye nyumba ya jamaa, alisema nyumba shamba lake, anasema ili shamba no. Hiyo anataka kufundisha ya kwamba Mungu ame provide for everybody even those who don't like him. Okay. Hiyo alikuwa anatumia mfano wa kutumia mvua na jua. Okay. Lakini anasemaje? 47 ni muhimu sana, anasemaje? Basi mtakuwa wakamilifu. Naomba niulize maana ya ukamilifu hapa. Sio watu wasio na makosa. Anamaanisha mtakuwa na tabia kama ya baba yenu ambaye huonyeshea mvua wenye haki na wasio haki, wanaomshukuru na wasiomshukuru, waovu. Anasema nyie mfanye tofauti kama baba yenu. Kwa hiyo naomba niulize, tabia ya Mungu ni kutendaje? Ni tabia moja ile ile wakati wote. God does not mutate in his character. He does not change. Tabia yake kama ni kupenda ni upendo. Na Biblia inasemaje? Mungu ni pendo. Mungu ni nuru na ndani yake hakuna giza lolote. Tuko sawa eh? Kwa ni muhimu sana kuelewa huu utendaji. Ukielewa huu utendaji utakusaidia kwenye mambo mengi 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 sana. Kwa hiyo kwa sababu Mungu hasubiri mtu apatie ili ampatie kitu kizuri. No. Katika ukombozi, kwa sababu ukombozi katika Kristo unatufundisha the ultimatum ya tabia ya Mungu. Ubora wa tabia ya Mungu umedhihirishwa katika ukombozi wetu. Katika ukombozi wetu Kristo alikufa tungali wenye dhambi. Kwa wakati sisi ni waasi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Hayo ndo malipizi ya Mungu. When we were rebellious, he died for us. Ametulipiza. Kwa malipizi ya Mungu ni adui yako akiwa na njaa, mpe chakula. Lakini nyimbo zetu za kidunia zinaimbaje? Adui mwombee njaa ili umnyooshe. Maneno yanaonekana kama yako smart, ni utendaji wa sheria, sio utendaji wa waamini wala sio utendaji wa baba. Hey, mtu akikosea anasemaje? What comes around, what goes around comes around. Umewahi kusikia hiyo? What goes around comes around. Na unaona muamini kabisa ameposti status pa, what goes around comes around, na wimbo kabisa, what goes around comes around. Malipizi. Hivi unajua hiyo ni dini nyingine kabisa. Ni Wabudha Wahindi ndio wanaoamini kwenye what goes around comes around. Nenda YouTube andika what goes around come around. Nyimbo zimejaa hivi. Na mpaka za waamini. What goes around comes around. Maana yake lazima aulipwe, si ndio eh? Nasema malipo ni hapa hapa duniani. Mungu anafanya tofauti. Daudi anasemaje kwenye Zaburi ya 103? Hakututenda sawasawa na maovu yetu, Hakututenda. Mungu hajui kama. What goes around comes around. What you do is what you get. Kwa Mungu ni tofauti. Hakututenda sawa sawa na hatia zetu. Hakututenda sawa sawa na matendo yetu. Ni ngapi hiyo? Zaburi ya 103 mstari ngapi? Mstari wa 10. Soma na 12. Anasema kama vile mbingu ilivyo juu sana, anasema ndivyo rehema zao zilivyo kwa wamchao. Anasemaje? Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Anasema ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. It is not what goes around comes around. Kiswahili cha what goes around comes around ni nini? Eh? Ina neno lake la Kiswahili. Haleluya. Tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa huo ni utendaji wa chini ya sheria. Mwamini hayuko chini ya sheria. Unaposema siko chini ya sheria, usiwaweke wengine chini ya sheria. Usihukumu kwa kutumia nini? Sheria. Sasa kwenye Warumi 8:1 anasemaje? Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa wewe unaweza ukawa na enjoy hiyo. Free forgiven. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imeniweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo unapojaji wengine tumia nini? Sheria ya Roho wa uzima. Usitumie nini? Sheria ya dhambi na mauti. What goes around comes around. What is that? Kwa hiyo kama una enjoy rehema za Mungu, zigawe kwa wengine. Halo? Kama una enjoy rehema za Mungu, wapatie na nani? Wengine. Be merciful as your father. Iweni na huruma. Sehemu nyingine anasema hivi, iweni na huruma kama baba yenu. Kwa katika kuamua, be merciful. Mtumishi anaweza akawa anahubiri kabisa mafundisho ya kutisha kabisa. Ila wote unakwenda jehanamu, unakwenda kwenye moto. Hapa akimaliza anasema Mungu, inawezekana sikuhubiri leo vizuri, ninaomba rehema zako. Hakusikia wakati wa mahubiri. Alipomaliza akatafuta rehema chemba. Inawezekana sikuhubiri vizuri. Mnakumbuka enzi zile ukiona hubiri, unaambia watu, unaambia Mungu, tazama, inawezekana sikuhubiri vizuri. Mimi nimeomba sana ya maombi. Baada ya kuhukumu. Hapa na kweli ilikuwa sihubiri vizuri. Nilipiga hukumu sehemu moja, dada mmoja akaanguka chini pu. Nimwamulia. Hivi unajua maneno ni mambo ya hatari sana. Maneno. Ndio anasemaga lamba maneno yako kabla ya kuyatema. Utesti. Yaani alafu sisi tulikuwa wambea sana. Ukienda kuhubiri shule ya sekondari unamtafuta mwenyekiti kwanza muongee kwenye simu akupe notes. Hii watu nini, kuna dada wametoa mimba kwenye nini nini, kuna watu wanakula kuberi kwenye nini nini, kuna watu wanasema yani kuna vijana wameanza kuvaa cheni kwenye nani, kuna wanaokwata wameanza kuvaa cheni. Unatokea pale pale. Umefunga cheni kama mbwa, umefunga cheni kama mbwa. Mtu hapa ameivua ameweka mfukoni. Sasa hata ukiweka mfukoni Mungu anakuona tangu moyoni. Hukumu yako ni kubwa zaidi, hukumu yako ni kubwa zaidi. Unaweka kuberi kama zezeta, mate yanazunguka, ila kuambia wewe ni mjinga sana. Unavuta sigara, unatoa kwenye pua. Unajua kwa nini Mungu hajakuwekea exhaust huko nyuma? Kwa sababu Mungu alikuumba utumie pua kupumulia, lakini umetumia kipumbavu. Inakwambia dunia ina waya waya, dunia inalewa lewa, inalewa lewa kama mlevi, watu wameharibika. Ukiwaambia watu njooni mbele kuokoka, hawaji kuokoka sababu hataka kuokoka. Umewatisha. Kuna wengine wametoa mimba. Hivi unajua ukitoa mimba wale watoto wanaenda pia, tumetoa umbea huo. Wanakaa hapo juu, maana siku zao za kuandika duniani hazijafika. Kama Mungu aliandika miaka 80, nifike miaka 80. Biblia inasema siku za mwanadamu kuishi ni miaka 80. Akiwa na nguvu, afu naweka hapa wow, miaka 80 atakuwa anakuambia mami you kill me, mami you kill me. Akiwa amesimama hapo, inakuambia sauti hiyo haitakuacha, na utaanza kusikia sauti. Ukilala unaota. Kesho tunaitwa mtumishi, kuna mtu siku hizi analala ndoto za maruerue. Anasikia watu wanamuita kuzimu. Watu wenye mavazi meupe wanaanza kumfuata usiku. Nini?
Condemnation. Maneno. Poleni jamani, nimeambia mama sito eh? Ndio akasema usihukumu, nini? Ukahukumiwa. Na practically mtu kama huyo asipotubu kurudi kwenye injili ya kweli, siku akifanya kosa lolote likagundulika, kunyanyuka kwake itakuwa ngumu. Kwa sababu mambo aliyohubiri yataanza kumhukumu yeye. Itakuja kwa kipimo cha kujaa, kusindiliwa na kusukwasukwa na kumwagika. Ndicho wale watu waliomwambia wataileta juu yake. Ndio maana kuna wadada zamani nilikuwa na mimi nafanya study zangu kwa miaka ya maisha yangu. Wadada ambao walikuwa wanawakomalia wengine waliokuwa wanazingua sekondari. Wale wadada makamu mwenyekiti wa UKWATA kama nawakumbuka. Wale wahasibu wa dini. Walipokuja kuzingua baada ya muda, waangalie kama wanahubiri nchi tena. Hawahubiri maana hawana ujasiri. Kwa nini hawana ujasiri? Yule dada Magdalena ambaye ulimkondemn ndo kwanza amebadilika, amekuwa mwinjilisti. Na wewe ambao ulitegemea utakuwa mchungaji utaendelea, umeanguka, umepewa mimba tena na mtu ambaye sio Mkristo, Athumani. Kwa una hukumu ngapi? Moja, umezini. Mbili, na Athumani. Ataenda kliniki, atakuwa anapita porini. Utang'atwa nyoka wewe. Pita barabarani, waambie ulio wa hukumu, na mimi pia nimeangukia. Nipeni hukumu yangu. Kula chuma hicho. Kipimo kile kile. Kuishi chini ya sheria ni hatari na ni unafiki. You destroy and get destroyed. Mungu ameona hasira. Mungu, wewe ndio una hasira. Mungu akiwa na hasira hapa si anakufa? Na bado anaambia hasira ukaa vifuani mwa wapumbavu. Mungu ni nani kwa hiyo? Taratibu. Shasema Mungu ana hasira. Alafu kesho nakuja na hasira ukaa vifuani mwa wapumbavu. Kesho kutwa hasira ni matendo ya mwili. Na Mungu anaenenda katika mwili. Sasa hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo hasira ya Mungu inatenda haki yake. Tuache kwanza. Kuna kitabu kinaitwa Moyo wa Baba kimechambua tabia ya Mungu. Lakini angalia namna ambapo you can use the law to treat people in the law. Ndio maana ukisoma baada ya Wayahudi kuikubali sheria, majanga yalianzia. Walipotoka Misri walikuwa wanaishi katika rehema za Mungu, wakazitupilia mbali rehema za Mungu, wakaanza kuenda kwa sheria. Asemaje? Hasira, sheria ndio iletayo nini? Hasira. Ngoma ikawa ni bandika bandua, ukizingua na kuzingua. Wangekuwa wajanja wakasema, Musa, turudishie kipande cha kwanza. Hii episode ni hatari. Hii ni mafia. Wakaendelea kujitahidi. Ndio maana Petro anasema wazee wetu wala sisi hawakuweza kuitenda sheria. Aliye chini ya sheria, tabia yake ya kwanza anakuwa mnafiki. Nilipoanza kufundisha, mtumishi mmoja akaniambia, hivi tulikuwa na ujasiri gani wa kuwakemea watu wengine kwenye mambo ambayo sisi tunafanya kwa siri? Sababu inabidi uwe nini? Kitenzi kinafiki. Sijui kipo kwenye Kiswahili hicho. Unakaa mwenyewe chumbani unamshukuru Mungu kwa sababu God of the second chance. Lakini wenzako huwapi nini? Second chance. Unamwambia one mistake, one goal. Nini amezingua? Huyu hawezi tena kumtumikia Mungu. Ni jehanamu moja kwa moja. Kosa hilo hilo pia unafanya. Anasema Mungu kumbuka rehema. Mungu kumbuka rehema. Mungu anakuambia sijasahau. Kwani wafikiri mimi nisahau rehema? Na nitakuonyesha mifano kadhaa kwenye Biblia uelewe how is dangerous to live and to operate according to the law. Wewe niulize, mwamini anaweza kuoperate chini ya sheria? Okay, naulize, mwamini amekombolewa kutoka kwenye sheria ya dhambi na mauti?
Okay. Mwamini baada ya kuamini anaweza kuoperate kwa maana ya maisha yake na maisha ya watu wengine kwa kutumia sheria? Yes. Usahau shida ya Wagalatia. Anaambiwa mlianza katika roho, mmerudi katika mwili. Kwa kuishi na sheria ni kurudi katika nini? Mwili. Walipoanza kurudi kwenye tohara, wakarudi kwenye mambo yanayofanana na hayo, mambo ambayo Musa hakuweka ndani ya sanduku la agano, aliweka pembeni. Wakaanza kuyaishi. So, no. Nani aliyewaloga? Kwa mwamini anaweza akalogwa na mafundisho, akawa na mitazamo isiyo ya kiungu. Under the law. Tumeshachambua kitabu cha Ibrania. Ipo series yake. Ziko audio kama nne tu wa Galatia. Kwa hiyo mwamini amekombolewa kutoka kwenye sheria ya dhambi na mauti, asiishi chini ya sheria ya dhambi na mauti, na asiwahukumu wengine kwa kutumia nini? Sheria ya dhambi na mauti. Iko sawa? Iko sawa? Iko sawa? Kwa mpende akupendaye, mtu akikugusa bahati mbaya mlipue makusudi, sio neno la Mungu. Haijalishi kutii hivyo ina maumivu kiasi gani, lakini ukuaji wako ni kutii kile ambacho na Mungu anafanya. Sasa mwili wako utataka uenende kimwili, jino kwa jino, nitamuonyesha. Anajua mimi mjini hapa. Ndio maana huwa naogopa nikitaka kupambana na mtu alafu najikuta nimeanza kutaja connections zangu. Nasema this must be very stupidity. Hivi Michael unaguswa alafu naanza kukumbuka I have a brother. Na ndugu yangu mmoja kwa mahakamani. Kuna mbunge mmoja rafiki yangu. Unataka kufanya nini? Unataka kutumia sheria nini? Dhambi na mauti. Hautaki kuachilia nini? Rehema za Mungu. Unataka kulipiza. Badala yake you are supposed to trust the power of God. Badala ya kukasirika, ingia kwenye kuomba. Jaa Roho, nena kwa lugha. Hiyo ndo response. Iko sawa? Hiyo ndo response. Kwa nini? Kwa sababu ukijaa Roho ndani yake hautoki nini? Ufisadi. Haitoki tamaa mbaya, haitoki mashindano, haitoki kulipizana kisasi. Inatoka nini? Love walk. Unakomazwa kwenye kuenenda. Kwa jaa Roho. Ukiona unasikia mwili wako kuamka na kutaka kufanya mambo, nitaonyesha, na watu, na system, Wewe, usiendelee. Ingia ndani ya chumba chako. Haleluya. Ingia mahali, anza kunena kwa lugha. Ambia akili yako acha ujinga. Nishakushtukia. Jamaa anakudeceive. Ina connection na network. Hata Tigo ana network. Haleluya. Umeelewa mpaka hapo eh? Yeah. Ha, kwa hiyo tunaweza kusemaje? Hii tulikuwa hapa. Warumi 5:8 na 9. Twende Warumi 5:8 na 9. Nikuonyeshe kitu hapa. Why you don't have to operate in the law of sin and death. Warumi 5:8 na 9. In fact 5 inasemaje? 5:5 inasemaje? Tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa mioyo yetu kwa Roho Mtakatifu aliyepewa. Kuna pendo la Mungu ndani yetu eh? Good. Angalia 8. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya nani? Yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Angalia 9. Basi zaidi sana tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake tutaokolewa kwa ghadhabu yake. Angalia utendaji wa ghadhabu. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui, mstari wa 10, tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake. Hiyo ndio ghadhabu ya Mungu. Kwa Mungu ghadhabu yake imefanyaje kazi? Tulipokuwa adui alitupatanisha, sio sisi tumeact, kwa mauti ya mwana wake. Kwa ghadhabu ya Mungu inatendaje kazi? Pendo lake limeachiliwa kudili na tatizo lililoko ndani yetu. Nitakuonyesha kwenye Warumi 12 nafanya kazi pia. Zaidi sana tutaokolewa katika uzima wake. Angalia, imetajwa ghadhabu ya Mungu, ikatajwa uzima wake, ikataja mwana wake, ikataja mauti ya mwana wake. Tuitegemea tulipokuwa wenye dhambi, Mungu alisikia hasira, akaja na moto. No, mwana akafa kwa ajili ya dhambi zetu.
Ndio maana kwenye Yohana 3:16 asemaje? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee ili kila amwaminie asipotee. Alafu asemaje? Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ambaye ni Mungu pia ulimwenguni aje kuhukumu ulimwengu. Maana aje kuona hasira ulimwenguni, aje kuhesabia dhambi zao, aje kuhesabia hatia zao. Hakutumwa ulimwenguni aje kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu okolewe kwa yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa utendaji wote wa Mungu katika nini? Mwana, jina la mwana, kumtoa mwana. Hiyo ndo hasira ya Mungu, huo ndo utendaji wa Mungu, hiyo ndo action ya Mungu. Katika hasira tunaiona ni ya Mungu, mwanadamu ndo anachagua kuwa mbali na Mungu. Anachaguaje? Amemtoa Yesu akasema salama hapa, mwanadamu akasema I don't care, tatafuta salama mwingine. Iko sawa? Kwa tulipokuwa tungali wenye dhambi, Mungu alimtuma mwanae. Tulipokuwa wana wa uasi kama wengine, Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa nini wengine wanakuwa wana wa uasi au wana wa ghadhabu? Ni kwa sababu hawachagua kuamini. Nimemwamini Yesu. Kwa tulipokuwa waovu, Kristo alipizaje kisasi? Alikufa. Tendo lake la kufa ni tendo la upendo. Kwa malipizi ya Mungu ni nini? Love work. Love work maana yake nini? Adui yako mwombee, sio mwombee njaa. Nyimbo zingine zilikuwa kama siku, ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapobarikiwa ajione kwa macho. Amna haja kabisa afe kabla hajaona baraka ambazo Mungu ameweka mbele yako. Ombea adui yako aishi siku nyingi. Okay, is that a prayer in the Bible? No. No. By the way, you want pressure. Kwa sababu Mungu huonyesha mvua waovu na wema, atawaangazia wote. Wewe uko naombea waishi siku nyingi, alafu wanalima. Unaishi siku nyingi ili uzidi kuomba umpite wakati anaendelea kukupita. Utakufa na pressure. Utakuzika kabla adui yako hajafa. Tutaandika pale rest in peace. Kama hujamwamini Yesu Kristo, tunaandika rot into pieces. Au nasema return if possible. Umeelewa maana yake? Kwa hiyo kama kuna cha kumwombea adui yako itakuwa ni nini? Inategemea huyu mtu anayeact adui ni mtu gani. Sababu kama ni mwamini, macho yake yafunguliwe apokee Injili. Asiamini. Kama ni mwamini, akue kiroho. Iko sawa eh? Wana mahitaji mawili tofauti. Asiamini afikiwe na Injili. Mwamini akue kiroho ili asiendelee kuact kama adui kwako. Iko sawa? Iko sawa. Kwa hiyo ni msingi sana. Kristo anatufundisha mwenendo wa namna hiyo. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili, tutaruka hiyo hiyo Warumi, tutaenda mstari wa 17 hadi 21 kwa haraka, sababu tumeshaisoma hii juzi. Bado tunachambua kushika sauti ya Mungu. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Romans chapter 12 verse 1 and 2. Mmefika? Inasemaje? Basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Kwa kuitoa miili yenu hapa ni mwenendo eh? Good. Angalia mstari wa pili anasemaje? Wala msifuatishe namna ya dunia. Kwa kuna namna ya dunia hii. Do you know hata kuishi na sheria inaitwa namna ya dunia eh? Yeah. Sababu dunia inakubaliana na kulipizana. Si ndio? Yeah. Dunia inapenda mashindano. Dunia inapenda kumuonyesha mwingine ubabe. Jino kwa jino. Hiyo ni practice ambayo wanadamu wote wanakubaliana nayo, basi wana roho wa Mungu. Iko sawa? Iko sawa? Yeah.
Angalia mstari wa pili. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nini? Nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Hapa anazungumza mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na makamilifu. Akifika 12 azungumzia swala la kulipiza kisasi na kutenda mema, ambayo tunasema sio kulipa ovu kwa ovu, sio roho wa Mungu, wala sio utendaji wa mwamini, wala Mungu haja endorse jicho kwa jicho, jino kwa jino, sio utendaji wa sheria ya roho wa uzima. Ni utendaji wa nini? Sheria dhambi na mauti, ambao Wayahudi walipewa walipokataa Mungu. Angalia kwenye mstari wa 17, tusome wote. Aha. Anasoma mtu mmoja tu, simsikii. Soma kwa sauti ya juu. Soma kama wewe ndio unahubiri. Umeisoma? Inasemaje? Msimlipe mtu ovu kwa ovu. Ehe. Anganieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Wow, watu wangapi? Angalia mstari wa 10 anasemaje? Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu. Maana yake wewe usiwe na adui, hata kama wao wakiwa na adui, nyie huku mna amani na kila mtu. Kwa naweza nikaa na adui nikawa sina vita. Narudia, mwamini anaweza kuwa na maadui bila kuwa na vita yeye mwenyewe. Eh? Sina mtu ambaye simsalimii, ila kuna watu ambao hawasalimii. Eh? Yeah. Yeah, unaweza ukatenda mema na ukalipwa mabaya. Kwa unaweza ukawa na nia nzuri na watu na wasiwe na nia nzuri na wewe. They hate you but you don't hate them. Sawa eh? Unakuwa na Sauli asiyekupenda, lakini unakuwa Daudi ampendaye nani? Sauli asiyempenda Daudi. Iko sawa? Iko sawa? Kwa hiyo unakuwa na actions zako ambazo ni za roho wa Mungu. Kwa hiyo hakuna kiwango cha tabia mbaya ambayo Mungu mwanadamu atakuwa nayo ili uwe na tabia mbaya kama yeye. Narudia tena. Hakuna kiwango cha tabia mbaya ambayo mtu atakuwa nayo itakayomfanya na wewe uwe na tabia mbaya kama yeye. So, yaani hapo uliponifikisha, ngoja sasa nikuonyeshe. Unanijua mimi nani? Eh? Unaniona mimi mpole. Unafikiri kwamba siwezi kupiga? Eh? Unajua mimi naweza nikamweka Yesu pembeni kwanza nikakuonyesha. Kwa hiyo hakuna amount ya nini? Hakuna kiwango cha pricking ambao mtu atakufikisha uanze kuenenda kimwili. Anasema nilikuwa namuonyesha kwamba mimi naweza kunapiga nyie, napiga. Sijitambui. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ijapokuwa Yesu alikuwa na maadui, lakini hakuwa na adui, hakuwa adui na mtu, yeye mwenyewe. Kwa hiyo anasemaje? Msilipize ovu kwa ovu. Angalieni aliyo macho kama yamkini, if it be possible, as much as lie in you, live peacefully with all men. Watu wote. Anasemaje? 19. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu. Umeshajua ghadhabu ya Mungu inafanya kazi? Sababu watu wengi wanafikiri mtu akikulipiza kisasi na ukakataa kupambana na mtu, anasema nimemwachia Mungu alipize kisasi, unafikiri Mungu atamuua. Okay, Mungu yuko wapi? Ndani yako. Alafu aliyeko ndani yako anampiaje? Akiwa na njaa, mpe chakula. Hicho ndio kisasi chake. Wengine wanafikiri, anasema labda Mungu anafikiri akiwa na njaa mpe chakula ili anenepe, akinenepa nimpige radi. Kwa Mungu anatafuta kitimoto chenye mafuta kiive. Hapana. Mungu anakuonyesha how do I act. Na actije? Akiwa na njaa, sema, yaani huyu amesemaje? Huyo alinifukuzaga kwenye injilisi nyumbani kwake, anagonga na gari, afe hapo. Kwanza alikataaga injili. Alinitukana. No. You are a different species. Wewe ni mtu wa tofauti. Haleluya. Wewe ni mtu mwenye roho wa Mungu. Haleluya. Haulipizi kisasi. Kisasi ni juu yangu, mimi Bwana nitalipa, anena Bwana. Amelipaje kisasi? Tushaelewa kutoka kule tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Angalia mstari wa ngapi pale? Mstari wa 21, 20. Anasemaje? Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanya hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Niliwaambia makaa ya moto, nafikiri tutafanya muda wa kufasiri huko mbele. Mnakumbuka makaa ya moto kichwani pake simply ni kumfanya huyu mtu afikirie matendo yake kwa sababu ya response anazotoa. Hivi unajua kwa kumtendea mtu kitu huwa anaenda anatafakari kwa nini amenifanyia hivi wakati nitegemea hivi. Unless kama akili zako zitakuwa zina shida sana. Baada ya kumtendea mtu ubaya, alafu akaendelea kutendea mema, hilo tukio alikuachi, litakuinda. Kwa utaconsider njia zako. Si ndio eh? Utaconsider njia zako. Baada, angalia, baada ya kuplani mabaya yote juu ya mtu, alafu akagundulika kwamba umeplan mabaya yote, alafu akaja akakutendea mema, that subject ni shule kuliko mafundisho ya fungua Mathayo 1 mstari wa 2. Umeelewa eh? Umeelewa eh? Baada ya yeye kupanga matukio yote aliyoyapanga kwa ajili yako, and then you act differently. You act differently. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baada ya kuharibu madili yako, ikapatikana kazi ambayo anaye qualify ni yeye. Ukampigia simu fulani, aisee kuna nafasi ya kazi hapa naona itakufaa. Asema ni mimi. Ni mimi. Unanijua umepigia nani? Asema nimekupigia wewe mtesi wa Sarukindo. Hilo ni jina langu. Tuma email kwa namba hii, watumie CV wa kuita kazini. Unatuma CV, unaitwa kazini. Uko kwenye mazingira ya kazi pale. Unless huo na mapepo. Uko pale unapewa mshahara milioni 5 kwa kazi ambayo amekufaulia nani? Yule uliyemkuwa anamharibia mambo yake. Ambia, Kwa hiyo kila mshahara ukiingia unasema, kama siyo yeye ningekuwa wapi mimi? Kama siyo yeye. Utakuwa unaimba tu wimbo moyoni. Umeona eh? Kwa wakati unaimba unapoimba kwa ajili ya Mungu, umejawa na rehema na neema. Unakumbuka pia na wewe muamini afanye nini? Hakuja anasema, kwani mnasali wapi? Unajua kuna watu wanapotubu kwa namna zao eh? Kwani mnasali wapi? Tuko pale Sinzalego. Ah, ibada ni lini? Akija pale anasema, hey, nashukuru sana kwa ile kazi. Una moyo mzuri. Una moyo mzuri. Hapo anasema lakini mimi moyo wangu unahitaji kubadilishwa. Kwa hiyo ni kumpalia makaa kichwani pake. Kwa hiyo anasema, anamalizaje mstari wa mwisho? Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Naomba kuuliza, jino kwa jino ni ubaya umeshinda wema au ni ubaya umefanya ubaya? Ndio maana Martin Luther anasemaje? The old law, in fact anaita the old law Martin Luther King Jr., sio Martin Luther Mluteri, alianzia Luteri. Martin Luther King Jr., yule Marekani, anasemaje? The old law of an eye for an eye will leave everybody blind. Sasa nikiongezea Kiswahili, sheria ya zamani inayosema jino kwa jino litawaacha watu wote vibogoyo. Ah, si ndio eh? Unajua vibogoyo eh? Eh. Na wale wanaofundishwa kwamba siku ile watalia na kusaga meno, hawatakuwa na meno. Watasaga nini? Fizi. Jamaa mmoja alikuwa anafundisha zamani, aje jamani mahubiri hayo. Asema watalia na kusaga meno, na kama una meno yataota ulipate mambo ya kusaga. Cha muhimu pate cha kusaga. Maana maandiko lazima yatimie. Kama imeandikwa utasaga meno, ni lazima uote meno usage meno. Unajua kusaga meno ni figurative eh? Ni maumivu makubwa mno.
Ndio maana kusaga meno sio meno yani. Anasaga meno. Biblia ni kitabu ambacho kina nahau, unajua eh? Kina nahau, kina mithali. Kwa hiyo usinukuu kila kitu kama ilivyoandikwa. So, akupigae shavu la kushoto mgeuzie na la kulia, inategemea. Kama mtu ana mkono liko hapa, unasema timiza maandiko mtumishi, timiza maandiko. Timiza. Akupigae shavu la kulia mgeuzie na nini? La kushoto, unapiga hili. Sasa ngoja nikanawe kwanza mikono. Aenda achukua unga anapaka mikono kwanza. Hem, tegeshea hapa mtumishi wa Bwana, anapiga push up kadhaa hapa. Kwa hiyo nataka nitimize maandiko. Anakuja. Nasikia Bwana alitoa. Bwana alitoa. Jina la Bwana alitoa. Sisi tulimpenda, lakini Mungu alimpenda zaidi. Sio kofi limempenda zaidi. Sio Mungu alitoa, Bwana alitoa, alafu ujinga ukamtoa. Kwa hiyo tulikuwa wapi jamani? Kwa hiyo usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Hiyo ndo namna ya kutoifuatisha namna ya dunia. Hiyo ndo maana msifuatishe. Ameanzia kule juu. Ndio namna ya kuitoa miili yenu iwe ibada ya maana. Ni kuact neno la Mungu, ni kuliishi neno la Mungu katika mazingira yote. Mazingira ambayo kikawaida wanatakiwa kulipa kisasi, unafanya nini? Unasamehe. That is the word of God. Kuna uzito, ndio maana naombea ukuaji wa kiroho ili uweze kutenda kama inavyopasa. Halo? Ndio maana juu yake ameeleza umuhimu wa kudumu katika kuomba. Katika kuomba mkidumu. Sasa maombi ndio namna ya kusaidiwa kulitii neno la Mungu. La sivyo unaweza kuishi mambo mengine. Tuelewana ndugu zangu? Unapata kitu cha kusaidia hapa. Kwa hiyo tunakubaliana ya kwamba muamini hayuko chini ya sheria ya dhambi na mauti kwa maana yeye mwenyewe, lakini anatakiwa pia atreat wengine in the same manner kwamba hawako chini ya sheria nini? Dhambi na mauti. Namna ya kuwarejeza wengine katika makosa ni muhimu uitumie rehema za Mungu zinazokusaidia. Nitakupa mifano kadhaa. Kwa Yesu alitoa wapi fundisho la kujaa, kusindiliwa? Nimemwambia alitoa kwa nani? Daudi. Twende kwa Daudi. Samueli wa pili 11 1 hadi 27. Tusome yote. Kama unataka kulala hapa, omba shuka kabisa. Omba na nini? Neti. Au na dawa ya mbu kabisa. Naomba tusome wote. Samueli wa kwanza 11, wa pili, sorry. Samueli wa pili 11 mstari wa kwanza hadi 27. You read this story, very astonishing story. Ni story nzito kweli kweli. Unaweza ukafikiri hivi Daudi anafanyaje haya mambo? 11 anasemaje? Niliwafundisha viongozi nikamwambia usikubali kwenda likizo kwenye huduma yako. Daudi alienda kwenye likizo akafanya maajabu. Maajabu mazito sana. Umefika? Umefika? Samueli wa kwanza 11 mstari wa kwanza. Nataka tusome wote. Okay, nasemaje? Hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya. Mwanzo wa nini? Mwanzo wa nini? Wakati vita inaendelea, mzee akaanza kufanya sherehe. Mwaka mpya na mambo mapya. Hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, ehe. Wakati watokapo wafalme kwenda vitani, ehe. Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye, ehe. Na Israeli wote, ehe. Wakaangamiza wana wa Amoni, ehe. Wakahusuru Raba, ehe. Lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Kosa la kwanza, watu wako vitani, watu wanapigana, mfalme anakula party. Party after party. Likizo. Mbili, Ikawa wakati wa jioni, sema wakati wa jioni. Mtumishi usifike wakati wa jioni. Wakati wa jioni wa Daudi sio mzuri. Daudi akaondoka kitandani akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Watu wako vitani hivyo. Daudi unafanya nini? Na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga. Tente, habari kamili. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana. Biblia haurembi. Alikuwa mzuri sana kwa kupendeza macho. Nataka nitie neno, nitaacha nalo, nitasema siku nyingine. Naye Daudi akapeleka, akauliza habari za yule mwanamke, kumbe hata hamjui. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti? Kumbe ni mke wa mtu. Basi Daudi akampeleka wajumbe akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akala chakula. Hapana, akalala naye, maana yule mwanamke alikuwa amekwisha kutakasika unajisi wake. Ameenda kwa lugha hapo mwandishi. Kisha akarudi nyumbani kwake. Yule mwanamke akachukua mimba. Hii ni one chance many goals. Akachukua mimba, basi akapeleka na kumwambia Daudi, akasema ni mjamzito. Ndipo Daudi akapeleka kwa Yoabu akisema, unipelekee Uria Mhiti. Na alikuwa mke wa mwanajeshi wake. Naye Yoabu akampelekea Uria kwa Daudi. Uria alipomwendea Daudi, Yoabu alikuwa kiongozi wa vita, eh? Na Uria alikuwa anafanya kazi chini yake. Daudi alimuulizia habari za Yoabu, habari za watu na Uria. Haya, shuka nyumbani kwako ukanawe miguu yako. Basi Uria akatoka katika nyumba ya mfalme na tunu ya vyakula ikimfuata iliyotoka kwa mfalme. Mfalme akamfungashia. Wai wapi? Nyumbani. Mzee anafanya nini hapo? Anafunika kosa. Mstari wa ngapi? 9. Lakini Uria akalala mlangoni pa nyumba ya mfalme. Umjui Uria, eh? Aachi mambo kiolela. Pamoja na watumishi wote wa bwana wake, wala hakushuka nyumbani kwake. Watu walipomwambia Daudi ya kwamba Uria hakushuka nyumbani kwake, Daudi akamwambia Uria, je, hukutoka safarini? Mbona hukushuka nyumbani kwako? Naye Uria akamwambia Daudi, sanduku na Israel na Yuda wanakaa vibandani, na bwana wangu Yoabu na watumishi wa bwana wangu wamepiga kambi waziwazi wa ndani. Nami niende nyumbani kwangu kula na kunywa na kulala na mke wangu? Uishivyo na kama roho yako ishivyo, mimi sitafanya jambo hili. Amwambia mfalme, wewe umekula bata ukazingua, nataka na mimi bata. Anyway, bado mzee akasema mimi siendi. Nitakaa hapa hapa. Mstari wa ngapi? 12, mzee anaendelea. Basi Daudi akamwambia Uria, ngoja hapa leo tena na kesho nitakuacha kwenda zako. Basi Uria akakaa Yerusalemu siku ile na siku ya pili yake. Naye Daudi akamwalika akala, akanywa mbele yake, naye akamlevya. Du! Daudi unaenda wapi? Sasa hivi anampa gongo. Pombe. Akampombesha Uria. Mstari wa ngapi? Akamlevya hata wakati wa jioni, akatoka kwenda kulala kitandani mwake pamoja na watumishi wa bwana wake, lakini hakushuka nyumbani kwake. Kwa aliulizia kitanda kiko wapi na ulevi. Umpeleke kwa Bathsheba, tutalala hapa hapa ikulu. Haleluya. 14. Hata ikawa asubuhi, Daudi akamwandikia Yoabu haraka akapeleka kwa mkono wa Uria. Huo haraka ulikuwa hatari sana. Barua sasa. Akaandika katika waraka huo akasema, mwekeni Uria mbele ya watu penye vita vikali, kisha ondokeni mwache ili apigwe akafe. Ha? Na ukitaka kujua kwamba askari alikuwa mwaminifu, hata barua hajafungua.
Barua yenye sumu yako unaibeba hivi. Mtu amekwambia nenda nyumbani, umekataa. Kesho akakulevya ili wewe ukimbie, ukuenda useme nimelewa naenda kwa mke wangu. Hajaenda, kabaki pale. Ukampa na barua ambayo hujui maneno yake, akabeba. What a faithful servant. Lakini anaua. Umeelewa sasa maana ya neno an idle mind is the devil workshop? Angalau unaweza kuona practice yake hapa, eh? Si ndio, eh? An idle mind is devil workshop. Kwa mzee hapa amefanyika workshop. Mstari wa ngapi tulikuwepo? Ikawa Yoabu alipokuwa akiusuru mji, akamweka mbinu za kivita. Akamweka Uria mahali alipojua ya kuwa pana mashujaa. Watu wa mji wakatoka kupigana na Yoabu, na baadhi ya watu watumishi wa Daudi wakaanguka, Uria naye akafa. Kwa alitegewa kikosi cha kufa nao. Na Uria ongoza hichi kikosi, piteni hapa ili mkabwe. Mstari wa ngapi? Ndipo Yoabu akapeleka na kumwarifu Daudi habari zote za vita. 19, akamwagiza yule mjumbe akisema, akiisha kumpa mfalme habari zote za vita, itakuwa hasira ya mfalme ikiwaka, akakwambia kwamba mliukaribia mji namna ile ili kuupiga. Maana yake Daudi atasemaje? Mlipiga kishamba, kizembe sana. Kwa atasikia hasira, ata mind, akimind anamwambia, je, hamkujua kwamba watu wapiga mishale walikuwa toka ukutani? Hamkujua ya kuwa watapiga mishale toka ukutani? Ni nani aliyempiga Ahimeleki mwana Yerushebeshi? Je, si mwanamke aliyemtupia jiwe la kusagia juu kutoka ukutani? Kwa anampa nini? Anampa historical facts ya kwamba mambo kama haya hamna historia yake, kwamba ukikaa hapa unapigwa, si ndio? Kwa mtakiwa mjue hiyo. Sasa Daudi ni mpiganaji, kwa anajua hivyo vitu. Akasema, si mwanamke aliyemtupia jiwe la kusagia la juu kutoka ukutani hata akafa huko Tebesi? Kwa nini kuukaribia ukuta namna ile? Ndipo utakaposema mtumishi wako Uria Mhiti amekufa naye. So, wow. Nilikuwa nimekasirika bure. Imagine. Muona wickedness, eh? Muona wickedness imefanya kazi? Angalia huu mstari unaoendelea. Mstari wa ngapi ulikuwa? 20 ngapi? 22. Inasemaje? Basi yule mjumbe akaenda akafika na kumuonyesha Daudi yaliyomtuma Yoabu. Yule mjumbe akamwambia Daudi, watu hawa walitushinda wakatutokea nje hata uwandani, tukashindana nao hata mahali pa kuingilia langoni, wakapiga mishale wakatupiga sisi watumishi toka juu, watumishi wako toka juu ya ukuta, na baadhi ya watumishi wa mfalme wamekufa, na Uria Mhiti mtumishi wako amekufa naye. Basi Daudi akamwambia yule mjumbe, basi mwambie Yoabu maneno haya, jambo hili na siwe baya machoni pako, maana upanga hula juu, hula huyu kama alivyomla huyu. Zidi kutia nguvu vita vyako juu ya mji, ukaungamishe, ukauangushe, nawe mtie moyo. Na yule mke wa Uria alipopata habari ya kwa Uria mmeo amekufa, akamwombelezea mmewe. Hata maombolezo hayo yalipokwisha, Daudi akatuma mtu akamtwaa, akamtia nyumbani mwake, naye akawa mkewe, akamzaliwa mwana. Lakini jambo hili alilotenda Daudi lilimchukiza Bwana. Muona practice yake? Okay. Mimi sitaka hiyo story ujifunze kwa hiyo story. Nitaka ujifunze nini? Hukumu. Si ndio eh? Bado umeona hukumu? Bado. Angalia sura ya 10 na ngapi? Na 2, Nabii Nathan anaenda. Nabii Nathan anaenda kimtego mtego. Anaenda kwa mithali kama Yesu. Umefika 12 eh? 1, twende. Tusome mpaka 11 mpaka 15. After kuonyesha baadhi ya vitu. Asemaje? Ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi. Naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja. Sikiza hii story. Palikuwa na watu wawili katika mji mmoja. Mmoja wao alikuwa tajiri na wa pili maskini. Yule tajiri alikuwa na nini? Na kondoo na ng'ombe wengi sana. Bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwana-kondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea, naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanawe. Hula sehemu ya posho lake na kukinywa kikombe chake na kulala kifuani mwake, akawa kwake kama binti.
Hata msafiri mmoja akamfikilia yule tajiri, naye akaacha kutoa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe, ila kumwandalia yule msafiri aliyemfikilia, bali alimnyang'anya yule maskini. Kwa hiyo tajiri ameenda kwake, msafiri ameenda kwake, akamnyang'anya nani? Yule maskini, yule vitu vichache alivyo navyo, akamwandalia mtu aliyemfikilia. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka. Hasira nani inawaka? Baada ya kuambiwa nini? Kuna mtu kafanya mambo hayo. Yeye ana kila kitu nyumbani kwake, si ndio? Ana kila kitu nyumbani kwake, ana kondoo na nini, lakini maskini alikuwa na kondoo mmoja. Akamwonyesha maskini yake alikuwa magumu, lakini alipotembelewa akaenda akapiga nini nyumbani kwa yule maskini, akachukua vitu vyake. Daudi anaamua kesi yake mwenyewe namna hii. Angalia hukumu anayoitoa. Alianza kwa nini? Hasira. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa anaanza kutenda kwa hasira na kuhukumu ifuatavyo. Mstari wa ngapi? 5. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule, akamwambia Nathan, aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hili hakika yake astahili kufa. What's not happening, David? Mbona anasemaje? Anastahili kufa. Anaamua eh? Awawe. Awawe. Sawa eh? Maamuzi ya kwanza. Ya pili asemaje? Naye atamrudishia yule mwana-kondoo mara ngapi? Mara 4. Daudi, are you ready? Mara ngapi? 4. Okay. Hii kanuni ya kurudisha mara 4 unajua ni kanuni ya Wayahudi eh? Nani alirudishia maskini mara ngapi? Mafungu 4, si ndio? Nani, Zakayo eh? Kila niliyemuibia nitamrudishia mara ngapi? Hiyo ndio repercussion. Sasa tukio lenyewe sasa la kurudisha mara 4. Wewe tuone. Alafu asemaje? Naye atamrudishia yule mwana-kondoo mara 4, kwa hiyo atakuwa na kondoo 4. Kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma. Hapo mwenyewe anavyoongea hana huruma. Na yeye mwenyewe pia wakati anatenda hakuwa na huruma. Then anaamua kwa mtu ambaye hakuwa na huruma adhabu ya mtu asiye na huruma. Daudi angejiuliza, kama ingekuwa ni mimi ningefanyiwa nini? Will I be merciful? Naomba tuseme saba wote. Asemaje? Nathani, basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Naomba tuseme wote. Moja mbili twende. Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndio mtu huyo. Eh? Wewe ndio mtu huyo. Ehe. Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi, nalikutia mfalme huo mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake zake, wake za bwana wako kifuani mwako. Muona kifuani hapo eh? Eh? Muona kifuani? Muona kifuani? Okay, anyway, twende basi. Ehe. Nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda, na kama hayo yangalikuwa yako machache, nikalikuongezea mambo kadha wa kadha. Maana yake kuna mambo mengi. Kwa nini umedharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nao umemtoa mkewe awe mke wako, nao umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani kwako, kwa sababu umelidharau ukatoa mke wa Uria Mhiti kwa mke wako. Bwana anasema hivi, angalia nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitatoa wake zako. Angalia adhabu yake. Mara nne ameomba eh? Adhabu ya kwanza, twende tuhesabu. Ehe. Angalia nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitatoa wake zako mbele za macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Moja. Umehesabu eh? Maana ulifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Imejaa. Imesukwasukwa. Imeshindiliwa.
Ime overflow. Ime run over. Daudi akamwambia Nathani, nimefanyia Bwana dhambi. Ndio umegundua saa hizi. Akamwambia Daudi, Bwana ameiondoa dhambi. Anasema okay, Nathan akamwambia Daudi, Bwana ameondoa dhambi yako, utakufa. Lakini impact alichokifanya hakuiondoa. Asemaje? Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atafanya nini? Atakufa. Naye Nathan akaondoka kwenda nyumbani mwake. Actually, umeona mambo mangapi hapo? Mawili. Bado mawili. Tuhesabu au tusihesabu? Okay. Kwa haya mambo mawili yalimtokea Daudi. Ya, mtoto wa Bathsheba alikufa. Si ndio eh? Si ndio eh? Kile ambacho wake zake watafanyiwa alifanyiwa publicly. Adhabu alitengeneza nani? Yeye mwenyewe. Muona sasa kukumwe? Lamba kwanza. Hii sumu, hii ni dawa kwa mtu mwingine au ni sumu? Okay. Alisema anastahili kufa. Amekuwa spared kufa. Tunajuaje kwamba amepata mara nne? 1, 2, 3, 4. Unamjua Absalom? Ni mtoto wa nani? Alikufaje? Okay. Unamjua Amnoni? Ni mtoto wa nani? Wa Daudi. Okay. Kwa kipimo cha kujaa kusindiliwa kilikuwepo. Yeye alitaka mara nne na akapima. Akachanganya kabisa, akasema concentrate iwe 4. Lazima anywe kitu kichungu. Akamwambia mtumishi, unachotengeneza unatakiwa kunywa wewe. Kumbe ni mimi. Okay. Kwa Yesu anasema msihukumu msije mkafanya nini? Mkahukumiwa. Kwa hii ilikuwa ni operation ya nini? It's not operation of God. No. Yeye ndo amechagua what I want to be done kwa mtu aina hiyo. Hiyo hukumu kaisuka mwenyewe. Kaisuka mwenyewe. Kaisuka mwenyewe. Hivi unajua kama watu wengi wangekuwa wanafikiria, nisikilize vizuri. Kama watu wengi wangefikiria adhabu ambayo wangepewa wewe kwa makosa wanaofanya, adhabu ile ile wange, sio niweke lugha gani? Yaani kwa kosa alilofanya mtu mwingine, kama ungepozi tu kidogo kasema mimi ningekuwa kwenye nafasi kama ya kwake, nitaka ningefanyiwa nini? In fact watu wasingekuwa wanahukumiana kama wanavyohukumiana. Iko sawa eh? Iko sawa eh? Wangejifunza ya kwamba kama ningekuwa kwenye nafasi hiyo. Lakini unajua Daudi hapa na you can imagine, unaweza ukafanya kosa leo, kesho akaletwa anafanya kosa ulilofanya jana, ukaact kama vile jana hujafanya. Naongea na mtu hapa? Yaani the way utakapohukumu ni kama vile haki ya nani hujawahi kukosea. Hujawahi kukosea. Umeelewa ninachomaanisha eh? Ni kama vile hujawahi kukosea. Like you have never made that kind of mistake. Au I will never do it. Where is the mercy of God ambayo umeipokea? In fact, watu wengine wako tayari kuona rehema za Mungu zikiwahudumia, lakini wanaweza wasione wengine wanahudumiwa na hizo rehema pia. Nitakupa scenario kadhaa. Mnamkumbuka Yona? Yona, well, shida ya kwanza Wayahudi ni kwamba hawakubali mataifa. Na Yona ni Myahudi na Ninawi ni Ashuru, Asiria, ambao ni watu gani? Mataifa. Alipoambia kahubirie taifa lile, unajua alifanya nini? Alikimbia. Unajua kwa nini alikimbia? Alikimbia kwanza kwa sababu ni mataifa. Hata alipoambia ahubirie habari njema, unajua alichohubiri?
Hakuhubiri habari njema, alihubiri habari mbaya. Ninawi baada ya siku 40 utaangamia. Hiyo ndio ilikuwa jumla ya mahubiri yake. Alipomaliza mji wote umesikia, akapanda mahali pa juu palipoinuka penye mlima, lakini alafu akawa anasikilizia mji unapopigwa fire, kwa sababu hakutarajia kwamba rehema ambazo wao wanazifaidi wengine watazipata. Ilipotokea wale watu wakalipokea lile neno, alafu mji wote ukarespond. Imefika siku hawaangamii, mtumishi akaanza kuumia. Alafu anapolaumu, analaumu kwa kutumia wema wa Mungu, Mungu kujaa rehema. Akasema nilijua, ndio maana nikakimbilia Tarshishi. Nilijua kwamba wewe umejaa rehema, huoni hasira upesi, ni mwingi wa huruma, unagairi mabaya. What a kind of, hiyo ni kesi gani namfungulia mtu? Nilijua kwamba mimi nikimleta kwako utamsamehe tu. Mimi nilijua kwamba ukimleta utamrudisha kwenye nafasi yake. Yani the only thing you see is destroy. Alafu nakuta amefunguliwa. Ilibidi Mungu aanze shule ya kufundisha rehema. Akaanza kuotesha mti pale. Alafu ule mti ukaota kwa ajili ya mtu, akaona kivuli chake, alafu ukaliwa ukaisha. Akausikitikia ule mti, akasema you are not thinking right. Mti umeota ukafa, unausikitikia. Mji mzima huu unasema ungue. Umejaa rehema na neema, huoni hasira upesi, unagairi nini? Mabaya. Hiyo tabia ya Mungu ilikwaza mtumishi. Kwa unataka utoe unabii kutoka na hasira. Sema kama Mungu aishivyo, amenitukana mimi, amenitukana mimi, ataonekana, atakufa. Unasikia kesho naye ni mhubiri. Unasema Mungu umemfanyaje mhubiri? Mungu kalipiza kisasi, kampelekea Injili, ameamini Injili, ameokoka, anahubiri kama wewe. Kwa nini uumie? His mercies can reach them. Huyo wakati nahubiri alinitukana, sasa hivi anahubiri. Anahubiri nini? Na hajaja kuomba msamaha. His mercy endures forever for everybody. Anaweza kupokea. Hallelujah. Iliwasumbua wanafunzi hata kumpokea Sauli. Iliwasumbua. Yule aliyekuwa anatua sasa hivi anahubiri injili kama sisi. Ndio maana kwenye Warumi 15:30-31 Paulo maombi anaomba pale ni kwamba injili yake ipokelewe na waamini watakatifu walioko Yerusalemu, kwa sababu watakatifu walikuwa wanafanya nini? Wana mind. Oya, ulisimamia akawawa nani? Stefano. Hatukuamini sana. Hatukuamini sana. Tunakuangalia tu. Tunakuangalia tu. Rehema za Mungu zinageuza watu pia. Haleluya. Kwa ile ambayo tuna enjoy tunaweza tukawapa watu wengine. Can we give others? Kwa ondoa kibanzi kwenye jicho, ondoa boriti kwenye jicho lako kabla ya kuondoa nini? Kibanzi kwenye jicho la wengine. Jiulize, ingekuwa ni mimi. Kwa kumbuka tusemaje? Usiwatendee wengine usichopenda wewe ufanye nini? Kutendewa. Usiwe kama Daudi, usiwe kama Yona. Tunaweza tukawaangalia pale tukajifunza namna ya kuweka hukumu kwa ajili ya watu wengine. How do I judge another believer? Hallelujah. Na mhukumuje mtu mwingine? Naekaje hukumu yangu ili nienende sawa sawa na Mungu? Usitengeneze hukumu. Unaweza ukanyanyua sehemu ya kunyongea kama Mordekai. Kwa hiyo jioni nani kama Hamani jioni kwa tua kwenye sehemu iliyotengeneza. Kiting, habari kamili. Ile sehemu niliyotengeneza kwa ajili ya kunyongea, nimekuwa mtu wa kwanza kunyongwa. Yaani umetunga sheria na ile sheria ikatumika dhidi yako. Umeona anachofanya Hamani, eh? Haitunga sheria, ile sheria haikuwa tamu mikononi mwake. Kwa hiyo nasemaje? You need to test before you do what? Before you give.
Wagalatia 6:1 ina maelekezo mazuri sana kwa ajili ya namna ya kufanya kwa ajili ya watu wengine. Tu consider ya kwamba wengine waliokosea wanaweza kurudi pia, wanaweza kuendelea tena. Tufanye prayerful, kwa maombi kabisa, tukiwaombea. Angalia kwenye Galatia 6. Wagalatia 6 mstari wa kwanza. Paulo anaandika mambo ya msingi hapa. Angalia, ndugu zangu, mtu akigafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mfanye nini? Mrejezeni mtu kama huyo kwa roho ya upole. Ametumia roho ya upole kimakusudi kabisa. Ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe. Ngoja nikwambie, mtu akifanya kosa wakati unalishughulikia, uko kwenye mazingira ya kupata jaribu la kuhukumu, kwa sababu kuna namna unajiona righteous unapo deal na makosa ya watu wengine. Sio kama unaelewa hiyo? Yaani akiletwa mwenye kosa mbele yako, kuna namna unaweza ukatoka na kiburi cha kwamba mimi sija kulifanya. Tayari hapo boriti. Kwa anasemaje? Kama mtu huyo kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako sio kajaribiwa wewe mwenyewe. Akasemaje? Mchukuliane mizigo na hivi na kuitimiza nini? Sheria ya Kristo. Sio sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya Kristo ni sheria ya upendo. Mnachukuliana mizigo. You make it light, huyo mtu avuke. Ndio maana akasema mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, akijidanganya nafsi yake. Ndio maana akasema lakini kila mtu na apime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kama kwa mwenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Furushi lake hapo ni muktadha. Wewe count jana yako na leo. Halo? Si ndio eh? Nimeendelea. Tabia yangu ya kusengenya nimepunguza. Hicho ndio kipimo cha kujipima. Useme kwa kweli mimi nasengenya ili huyu mzinzi, kwa kweli tafuteni namna o, tafuteni namna o. Hakikisheni mnamwekea black bench kule nyuma kanisani na akae huko. Na dhambi hiyo mtumishi aliweka black bench, inawezekana pia anapita, lakini hajawekea bench. Haleluya. Tumeelewana maana yake? Kwa hiyo ukijiangalia wewe mwenyewe, roho ya upole. Roho ya upole. Kujiangalia maana yake nini? This is a trap I can also fall. Maadamu kwenye dunia hii na una mwili huo, unaweza ukajikuta kwenye square one, lile ambalo umeruka, mwenzako amefanyaje? Mwenzako amerukia, unaweza pia ukarukia. Tena inawezekana wewe ukawa mlaini kuliko mwenzako. Hata hujaelewa. Hivi unajua kuna watu wanashindwa kutenda baadhi ya dhambi kwa sababu dhambi hizo zina gharama. Hamjaelewa nini hapo? Mbona mmekasirika? Eh? Tuache. Kuna mazingira ambayo ukiwa exposed utafanya kosa alilofanya kama yule aliyefanya. Nimesemaje? Yeah. Kuna mazingira. Maana duniani bwana tuko kama wanasiasa. Mwingine akiwa madarakani anasema yaani mimi ningekuwa pale, mimi ningekuwa pale, tunampa nchi. Tunakuwa pale pale tulipokuwa. Na sisi chama A imetoka, B inaingia, C inasema na mimi ningekuwa pale, na mimi ningekuwa pale, alafu inaingia. D inasema ah bwana, na mimi ningekuwa pale, na mimi ningekuwa pale, ingia sasa. Mimi ningekuwa rais wa nchi hii, hubiri injili, acha mambo yako. Kama unataka kwenda kwenye siasa, nenda kwa sababu za kisiasa. Haleluya. Wewe unafikiri wewe wengine wakibona wanafanya vizuri kuliko wanafanya. Wewe muone. Wapeni muone. Wapeni fanya nini? Muone. Hii nchi ya wapigaji sana, hii watu wapigaji sana. Mpe kitengo naye atapiga sana.
Na anaweza akapiga kwa hasira mpaka waliopita wanaandika notes. Maana huna kama kesho utakuwepo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Weka kichwa chini, usinyanyue kiburi. Haleluya. Haleluya. Usijiamini kuliko unavyotakiwa kujiamini. Muamini Kristo. Haleluya. Iamini kazi ya Roho wake ndani yako. Usinyanyue kichwa. Inamisha kichwa chini. Si ndio eh? Yeah. Inamisha kichwa chini. Huo ndio utendaji. Ukijiangalia wewe mwenyewe, rejeza kwa upole. Haleluya. Yes, muombee huyo mtu. Usitangaze, naona Bwana, naona Bwana, naona Bwana, naona Bwana. Kila mtu anajua, anaona. And then what? Shida ni kwamba ukiangukia kwenye the same trap, watoto uliowaambia unaona Bwana wataanza kukuona nao vizuri. Umeelewa ndugu zangu eh? Kwa katika ukuaji wako wa kiroho, you learn to walk in love. Kuenenda katika upendo ni pamoja na how do I treat mtu ambaye ana changamoto, mtu ambaye ameanguka, mtu ambaye amegafilika, mtu ambaye hajafanya vizuri. Kama ingekuwa ni mimi, huyu mtu angefanyiwaje? Ni afadhali uonekane unatetea dhambi kwa sababu unalifanyia neno la Mungu. Don't destroy a person. Iharibu tabia bila kumharibu mtu. Usitumie bunduki kumuua mbu. Asikia yeye nafahamu. Nimeona kwa lugha eh? Si ndio eh? Yes. Protect. Mwamini ana roho wa Mungu hata kama amekosea. Mlinde wakati unafanya nini? Una deal na nini? Tabia. Unadilia na tabia, mpeleke kwenye Bible study, mhakikisha anafundisha, mhakikisha anaomba, mhakikisha anampeleka uinjilisti, mwambie ana practice mambo ya roho, mhakikisha anajazwa roho, ananena kwa lugha, unaendelea kumtunza, unaendelea kumsaidia akue. Don't destroy. Umeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo kwenye kusaidia wengine fanya kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Usiwe tarumbeta kutangaza makosa ya watu wengine na kutengeneza hukumu ambayo wewe mwenyewe ukipewa huwezi kunywa. Unasikia sasa? Wewe mwenyewe ukipewa, can you drink the same? Kwa test. Haleluya. Naomba nimalizie kwa kusema maneno haya alafu tuingie kwenye kumtukuza Baba dakika moja kuomba. Ngoja niseme maneno haya alafu nimalizie. Nisema hivi. Kwanza hii jambo ina mambo mawili, kwa sababu ukiwa unakuwa treated pia ni rahisi kuhisi ya kwamba umestahili kukosea kila mara. Huo na wenyewe ni ugonjwa eh? Kwa nasaidiwa. Si ndio eh? Lakini wote anayesaidiwa awe tayari kusaidika na anayesaidia awe makini kwenye usaidizi wake. Nitakupa maneno haya, nitawatumia baadaye niliandika. Mwamini ni mtu smart. Unajua Mungu anatumia watu. Kwa hiyo usiharibu nafasi ambayo Mungu anakupa ili uhudumiwe au kusaidiwa na watu. Nikaweka alert, sio siku zote watakuwepo kukusaidia. Waheshimu hao watu. Ukishikwa shikamana. Najua mnajua huo msemo. Wala using'ate mkono wanaokulisha. Ukibebwa mgongoni, jitahidi usinyooshe miguu. Na kama msaada utaisha, using'ate mkono waliokulisha. Namaanisha wakati una changamoto unaposaidiwa, iwe ni changamoto aina yoyote, protect mtu anayekusaidia. Namba mbili, ikiwa unamsaidia mtu mwenye changamoto, angalia mambo yafuatayo. Nimekupa tu ufupi. Nasema katika kuhukumu wengine uwe makini. Nimeanzaje? Uwe makini. Kabla ya kumaliza hukumu, jipe hiyo hukumu kwanza. Nimesemaje? Kabla ya kumaliza hukumu, jipe hiyo hukumu kwanza. Kabla hujatema maneno yako, yalambe kwanza. Watendee wengine namna ambavyo ungetaka kutendewa ingekuwa ni wewe. Rehema za Mungu unazozitukuza kwenye maisha yako, wagawie na wengine. Mwisho kabisa, usiweke sherehe kwenye msiba wa mtu mwingine. Usishangilie matatizo ya mtu mwingine. Uwe makini namna unavyopiga msumari kwenye msalaba wa mwenzako. Changamoto hazijui anwani. Daudi alifikiri changamoto hiyo hawezi kuwa nayo. Changamoto hazijui anwani maalum, hazijui GPS, zinaangukia popote.
Zinaweza kutoa popote. Hiyo kazi yako ni nini? Fuata maandiko. Ifanye imara mikono iliyolegea. Narudia tena, ifanye imara mikono iliyolegea, wala usikate. Umeelewa maneno? Hii ni summary ya mambo ambayo nimekuambia toka kwenye Luka 6 mstari wa 23. Just imagine haya mawaidha ambayo yako kwenye mstari huu na namna ambavyo tulipoteza kwa kuwaza hela, gari, nyumba, mahali ambapo tutakiwa tujifunze namna ya kufanya nini? Ya kuwa makini, tusitumie sheria ya roho, sheria ya dhambi na mauti kuhukumu wengine. Umeona kosa ambalo lingepotea? Pastor Chris Onainga anasemaje? Mara zote anapenda kusema hivi, when a text of the Bible is misinterpreted, a greater truth is lost. When a text of the Bible is misinterpreted, a greater truth is lost. Ngoja niseme kwa Kiswahili. Sehemu yoyote ya Biblia ikitafsiriwa vibaya, kuna kweli kuu inapotea. Ina make sense? Sehemu yoyote ya Biblia ikitafsiriwa vibaya, kuna kweli kuu inapotea. Kama tulipotafsiri wa Filipi 4:13, kuna kweli kuu imepotea. Kwa hiyo kila ambacho mwandishi alikusudia kingeponya watu wengi, kama imeandikwa kwenye sehemu chache na zote ikatumika vibaya, hilo fundisho litapotea kwenye maisha ya watu. Tungejuaje ya kwamba atakiwa kuwa makini na kuhukumu wengine, na actually hukumu kwa wengine na madhara makubwa namna hii? Tusingeona kama tunge abuse Luka 6:38. Haleluya. Kuna jambo la kujiombea dakika hii. Simama kwa miguu yako. Sema tu maneno machache kwa Baba, ukiamini kwamba nguvu za Mungu zinakusaidia. Mwenendo wako ni sawa na kazi ya Roho ndani yako. Utaimarishwa, utakuwa bora, utatenda vizuri, utajifunza namna ya kufanya kama Wagalatia 6 mstari wa kwanza. Badala ya kuhukumu utarejeza watu wengine. Hukumu yetu ni kuhakikisha mtu anarejeza watu wengine. Kisasi chetu ni mwenendo wa upendo, sio maangamizo. Mshukuru Baba, mshukuru Baba. Fungua kinywa chako dakika chache.